Mwanamke mmoja amevunja mila na desturi kwa kujiunga na wanaume waogeleaji kwenye maji ya kina kirefu, yani diving, na kuondoa dhana kwamba ni zoezi la wanaume pekee. Sheila Serem anasema aliacha kazi ya kuuza mboga na kukumbatia kazi hii anayosema inampa pato la shilingi 1,000 kila mara anaposhiriki uogeleaji katika eneo la Cheploch katika kaunti ya Baringo. Kwa hili leo amejikatia tiketi ya kujiunga katika makala ya Riziki Yangu na Winnie Tuitoek ndiye nahodha.
Kutoka kwenye miamba mirefu ya Cheploch, waogeleaji huruka takriban mita 70 kwenye maji ya mto Kerio yanayotiririka kwa kasi. Kwa miaka mingi, kazi hii ya kuwaburudisha watalii imekuwa ikifanywa na wanaume pekee, lakini sasa mambo yamebadilika. Tunakutana na Sheila Serem mwenye umri wa miaka 25, mwanamke pekee hapa anayethubutu kuruka kutoka juu ya miamba hii. Anasema yeye ndiye tegemeo katika familia yake.
Ni mashida tu ndio ilifanya ni dive huko. Juu nikikuja kuuza huku naweza kosa kuuza na kwa nyumbani nategemewa.
Hapa anatafuta riziki kuwasaidia wanawe na mamake, jukumu ambalo limemlazimu kuwa jasiri na kufanya kazi ambayo wengi huwatia wasiwasi.
Sasa nikajaribu niseme nifanye aje, ni expand aje. Nikasema najua kuswim. Si nijaribu kudive. Nikajaribu kudive ingawa sijashika hata laini vizuri, lakini naruka.
Kila anapojirusha humu kuogelea, tegemeo lake ni watalii, ila pato lake.
Kazi sahii si mzuri, hakuna kazi. Kama naweza dive twice per week na nikidive hiyo ni 1000.
Anasema ni kazi hii inayomwezesha kusuka gurudumu la maisha.
Mama yangu ni single mother. Na mimi niko na watoto watatu na wote wananitegemea. Pia brothers wangu kuna wenye wako secondary ndio hao, mi ndio tu breadwinner wa kila mtu.
Mababu walisema kila ndege huruka na bawa lake, na ndiyo hapa Sheila, hili ndilo bawa lake litakalomfikisha atakako maishani. Lakini palipo na riziki hapakosi changamoto.
Wakati wa saa hii mvua ni naweza pata miti iko kwa huko, naweza konga miti. Na kazi pia hakuna. Alafu baridi, pneumonia. Sasa ingine unaweza dive after one week unaenda hospitali kujidunga ya pneumonia.
Wakazi wa eneo hili wanasema hatua hiyo ni ishara ya mabadiliko ya kijamii na kitendo chake kimewashangaza wengi, huku baadhi wakimsifu kwa ujasiri wake.
Alipotuambia kwamba anaweza dive, si hatukuamini. So tulikuja kumuona, akasema tuende tumuone. Tukaona kweli ako na uwezo ya kudive. Ana dive vizuri, anajituma. Sisi hatuwezi hiyo kazi.
Vile tulimkaribisha Sheila, sasa ako sawa tu, anang'ang'ana venye anang'ang'ana, so na venye tumekubali ya dive hivyo, lakini ako sawa. Sasa tukiona si lati ni hali ngumu sana tu, mwenye anaweza ona muandike kazi ang'ang'ane hivyo juu ni kitu yenye yeye alijituma.
Ama kweli mwenye bahati habahatishi.
Katika miamba hii ambayo wengi huiona kama hatari, Sheila anathibitisha kwamba ujasiri hauna jinsia, na kulingana naye, hii ni fursa ya kubadili mtazamo wa jamii na kuboresha maisha yake na ya familia yake. Winnie Tuitoek, NTV.